Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba na yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa nafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usiseke na maradhi mashidana yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Mimi nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti yoyote. Tusome, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka haraka. Elimu ya tiba sio kukwambia hii hatari sana, sio mtu anakwambia usiteseke na hichi, hapana. Tiba sio hivyo. Utatumia dawa mpaka utachoka, utakoga dawa mpaka utachoka, utakoga kombe mpaka utachoka, utasomea visomo mpaka utachoka. Ndugu yangu, mtu akikusomea, akikuandikia talasimu, mfano mtu talasimu ni lugha ya Kiarabu tu, sio kwamba ni kitu cha ajabu sana, hapana. Isipokuwa tu ni lugha ya Kiarabu, ni maneno ya Kiswahili yanatafsirika kwenye Kiarabu na Kiswahili. Kwa hiyo ndio ni maana kama mtu uongee Kichina, sasa uandike kwa Kichina. Kwa hiyo hakuna jipya kwamba kuna mabadiliko tofauti na haya tunayoyafundisha. Isipokuwa tu ni lugha. Tatizo ni lugha. Ukisikia mtu anasema Kiarabu, ile ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo lugha sio chochote kwenye elimu. Tujifunze, tusome elimu ya tiba. Mtu akisoma Kiarabu, akiongea Kiarabu, hiyo ni lugha, akaongea lugha ya Kiarabu, haimaanishi ndo anajua kila kitu, haimaanishi ndo mjuzi wa kila jambo. Unajua kuna maswali mengi sana naulizwa, lakini mimi napenda kuwaelimisha watu wajue maana ya elimu. Elimu sio lugha. Lugha hata unaweza ukasema tu ukaongea. Kwa hiyo elimu ni kitu tofauti kabisa na lugha. Kwa hiyo inshallah tujifunze, tusome, tuepuke sana mihemko kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Elimu ya tiba haitaki shortcut wala haraka. Alhamdulillah. Andaa dawa kitaalamu, epuka sana dawa za kununua madukani. Epuka sana kutumia vitu ambavyo huna uhakika navyo kwenye tiba. Usife maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe. Jiulize kwa nini ufe maskini. Jiulize leo kwa nini ufe maskini. Leo nakupa mnato wa mapenzi. Huu ni mnato. Hii njia hiyo inatumika ukitaka kunatisha mme na mke wanaochepuka, lakini sio hiyo njia nakupa, pana. Ila hichi kizimba huwa kinatumika. Kuna njia ya kunatisha watu. Watu tunawatisha sana tu. Lakini sasa inshallah huwa kuna usiri kidogo kuna hayo mambo kwa sababu ya usalama na kutunza heshima za watu. Ukiona mtu anatangaza vitu, huyo ana matatizo. Mimi siwezi kufanya kazi ya kufanya tukio la hatari alafu nikatangaza. Lazima ulinde heshima misingi ya watu. Ukitia adabu mtu mmoja hatarudia tena, sio mpaka kutangaze. Hapana, hapana, tiba haiko hivyo. Inshallah. Kwa hiyo hii ni njia ambayo huwa hichi kizimba kinatumika hata kwenye hiyo dawa ya mke na mme, kama wanachepuka, kumnatisha, wanantana kabisa, unawakuta. Sasa hii inakupa kwa njia ya mapenzi, lakini chukua uchi wa mbwa. Huyu ni mbwa ambaye yuko peke yake. Ukichukua wale mbwa ambao wako wanafanya mapenzi, wamenatana, vile vizimba vyao viwili pale wana sex, ndugu yangu, ni kombora kubwa sana hilo la kunatisha watu. Ila hii, chukua hii uchi wa mbwa jike. Baada ya hapo utaunguza wa uchi. Chukua pua ya nguruwe, chukua pua ya sungura, sio ya nguruwe, pua ya sungura, na yenyewe unguza. Ukishaunguza hivi vitu viwili, utachukua asali. Chukua chombo kizuri, weka hiyo vitu, hiyo dawa yako, weka na asali mle. Iache hiyo asali ikae siku 7, hiyo na dawa yako iache ikae siku 7. Usiweke hapo hapo na kutumia hapo hapo. Hapana, tiba haipo hivyo. Kitaka dawa mapenzi inoge, inoge iwe tamu, iache ikae kadhaa, kama ni ya kuweka hivyo. Kuna zingine unafukia wapi, zingine unaweka sehemu gani, kutokana na ya dawa ilivyo. Hii unaweka ndani, inakaa siku 7. Halafu kama ni mwanamke anataka mume wake wasiachane, chukua asali yako ile yenye dawa, paka ndani kule kwa bibi, ipaki ingie ndani kabisa kwa manuizi, kwamba sema we ni mbwa wewe, wewe ndio uchi wa mbwa, na mimi kwangu iwe hivyo. Nataka mwanaume yote atakayeingia hapa asichomoke, anate kama jinsi mbwa anavyonata. Ndugu yangu, haya masomo nawafundisheni, mkishindwa kushukuru Ramadhani mtajijua, kwa sababu mnapewa vitu vizuri, mnaona ni mchezo, vitu vizuri hamvipati kirahisi rahisi. Lakini Sheikh Igwe huwa anawapa tu, sina tatizo. Na nimepigiwa simu sana ndugu zangu na ile somo neto jana.
Ile somo la kumpiga mtu mufilisi, mkosi afilisike, ateseke. Nimepigiwa simu sana na watu. Naomba tu kitu kimoja. Mtu apige simu au message aje ajitambulishe ili niweze kuongea naye, nimpe masharti inshallah. Kwa hiyo nitaka nitoe hiyo ile ombi kidogo, sababu wengi wananitafuta, wengi wameniomba. Kwa hiyo nataka niwaambie tu hivyo. Kwa hiyo inshallah, baada ya hapo, kama ni mwanamke fanya hivyo, kama ni mwanaume paka kwa bibi, kwa babu hapa unasema vile vile, ninapoingia kwa mwanamke fulani tunatane kwa mapenzi matamu sana, yani matamu kweli kweli. Ndugu yangu, hii hata mwanaume aende wapi, kiingia kwa mwanamke ataona kama vile yuko paradiso, ataona kama vile yuko peponi hivi, ataona kama vile kafika wapi. Yani hii ni hatari sana kwa mapenzi. Sasa ile njia niliyosema ile, nitawapa somo lake la jinsi ya kumnatisha mwanaume na mwanamke waliochepuka. Kama mke wako anatoka nje ya ndoa, mke wako mbwa anaofanya mapenzi vile, kile kizimba, ile sex ya pale wali, unakata vyote viwili, vipo. Shida watu watafuti vitu sahihi, ndio shida, ila ukihitaji na kutumia vipo. Sheikh Igwee huwa anatoa vitu ambavyo vipo na vinatumika. Tafuta vizimba, tafuta dawa original upate faida kwenye majibu. Tuepuke sana mihemuko ndugu zangu, tuepuke sana mihemuko, tusome, tujifunze. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Alhamdulillah.